Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA imetangaza bei mpya za mafuta kwa mwezi Aprili 2023. Akizungumza na waandishi wa habari, Kaimu Meneja Kitengo cha Uhusiano Shara Omar Chande amesema mamlaka hiyo inaendelea kufuatilia na kudhibiti soko la mafuta na bei zake kwa karibu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha bei za bidhaa hizo haziongezeki.
Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA inatangaza bei za mafuta kwa mwezi huu April 2023. Nitapenda wananchi wafahamu kuwa mamlaka hupanga bei kwa kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza, wastani wa mwenendo wa mabadiliko ya bei za mafuta duniani. La pili, gharama za uingizaji mafuta katika bandari ya Dar es Salaam na Tanga. La tatu, thamani ya shilingi ya Tanzania na dola ya Kimarekani. Ya nne, gharama za usafiri, bima na premium hadi Zanzibar. La tano, kodi na tozo za serikali. Ya sita, kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Napenda kuwataarifu wananchi wote kuwa bei za mafuta kwa mwezi huu April 2023 ni kama zifuatavyo. Mafuta ya petroli, bei ya mwezi Machi 2023 kwa lita ilikuwa 2880. Kwa mwezi huu bei ya mafuta itakuwa 2780. Mafuta ya dizeli kwa mwezi uliopita Machi 2023 yalikuwa 2980. Kwa mwezi huu wa Aprili 2023 yatakuwa 2900. Mafuta ya taa kwa mwezi uliopita bei ilikuwa 2921, lakini kwa mwezi huu Aprili 2023 yatakuwa 2921. Mafuta ya ndege kwa mwezi uliopita Machi 2023 yalikuwa 2681, lakini kwa mwezi huu wa Aprili 2023 yatakuwa 2500. Mamlaka inaendelea kufuatilia na kudhibiti soko la mafuta na bei zake kwa ukaribu sana, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha bei za bidhaa hizo haziongezeki maradufu na kutoleta athari katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Aidha, mamlaka inawahimiza wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta na kudai risiti ya kielektroniki ili wanaponunua mafuta. Napenda kuwaambia wananchi wote kuwa bei hizi mpya za mafuta zitaanza kutumika rasmi kesho tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2023.